Kuanzia wiki ijayo sitaki kukuta watu hapa, muwafuate kule wanako husika, na mimi nitapita kwenye maeneo nikute hamjaenda, kwa sababu ni kitu ambacho hakina maana, hakina maana.
Tutakujulisha tu, namba tunayo ya kwako.
Namba yangu ni 0767 53 10 44. Ukinikosa hiyo unapiga 0784 53 10 44. Sawa eh?
Lakini hivi nilivyosimama hapa ninavyoongea hivi, sina hata kiwanja hata hiki. Kiwanja namba 21 kimeshauzwa na kimejengwa. Nimejitahidi kuzuia, nimekamatwa nikawekwa ndani. Kiwanja namba 17 kimeingia paka kwenye banda la mtoto, nimeshawekewa fence mpaka mlangoni. Ina maana nimezuiliwa kabisa hata sehemu ya kutoka.
Naomba ende kwa kamishna basi ili apange watu wake kuja kukagua kwenye hilo eneo lenye fence.
Nimeshaanza ni muda mrefu mpaka nikashushwa kwa kamishina, nimefika na barua, ni kwa vile tu sina.
Umeshaenda kwa kamishna? Unamfahamu?
Ningekuwa na barua ningeshakwambia.
Unamfahamu kamishna?
Namfahamu.
Yuko wapi?
Nilianzia kamishina wa kwanza alihamishiwa Singida, wa pili amehamishwa sasa hivi hayupo. Sasa hivi kuna mwingine tena watatu.
Kwa kila siku tukija tunaambiwa kuna kazi zinafanyika za kwenda kuhakiki michoro, za kwenda kuhakiki michoro. Ukija hapa unaambiwa njoo Jumanne, ikifika saa 8:30 unaambiwa hakuna huduma, umechelewa, njoo siku nyingine. Sasa kila siku tunakuwa tunakuja, kila siku tunakuwa tunakuja. Tunaomba ili jambo lifikie wakati tujue kabisa wale ambao tumepitiwa na mradi wa umeme, maeneo yetu yatarekebishwa michoro lini na tutapata hatua, yaani zile hatua za kuendeleza yale maeneo tutaanza kuendeleza lini? Maana watu wa umeme wameshaweka alama zao, zile maki zimeshawekwa, lakini sasa ukiangalia huku michoro bado.
Nimelipia viwanja Kikombo tangu 2019 na ninakuja hapa sana, mpaka kuna kipindi tumegombana na watu hapa, mpaka leo sijapewa chochote, sidaiwi wala chochote. Nimeshaleta majina, ambia subiri, tutakutumia message.
Sasa kama ni changamoto ya kiwanja
Mpaka sasa 2019.
Nimepitiwa na barabara Medeli, wamenilipa 300,000, afu kiwanja kiko mjini hapo, wananipeleka Nara huko, afu bado pia wananizungusha kiwanja hicho huko Nara, hawajanipa kwa wakati, bado wananizungusha. Wenzangu wameshajenga huko, wamesha huko Nara, barabara imepita kutoka Ndugai.
kiwanja chako kimekuwaje? Fidia umelipwa.
Nimelipa 300,000.
Unachodai
Nimekuja hapo wakawa wananizungusha huko, wananitukana, hawajanisikiliza, yaani hawajanitendea haki.
Nilinunua viwanja Ihumwa vitatu mwaka 2018 nikavilipia. Nilipokuja kumaliza cha mwisho kilichokuwa kikubwa, nikaambiwa kimeshalipiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nikapewa viwanja vingine mbadala, nishalipia kabisa.
ulikuwa ushalipia? Ushalipia ukamaliza?
Nikauliza control number hiyo ilikubalikaje ya mtu mwingine wakati mimi na karatasi zangu za malipo?
Nijibu kwanza. Ulishalipia kiwanja chote, ukalipia hela yote na ukawa na risiti za hapo.
Viwanja vitatu nikalipia hela yote na risiti za benki. Nikaja kuja kufuatilia hati, nikaambiwa hiki kiwanja kimekwisha lipiwa kikubwa hiki. Kilikuwa na square mita 1897 hivi. Wakasema tutakubadilishia. Nikaona mgogoro sitaki, nikakubali. 2019 nikalipia hivyo viwanja vingine nilivyobadilishiwa. Toka malipo yote 100%. Nikaambiwa hati zako miezi mitatu utapata. Nimekuja hapa ofisi hii zaidi ya mara 15.
Ushaenda kwa kamishna? Umeshaenda kwa kamishna?
Nilikuwa nazungukia kwa mkurugenzi hapa.
Naomba basi uende kwa kamishna, sawa?
Sawa.
Tunapafahamu ofisi yake?
Sifahamu.
Ipo hapo tu Makole jirani. Sawa, karibu na maktaba.
Nilikuwa naomba kutendewa haki jamani. 300,000 afu nipelekwe Nara. Afu nimetoka hapa mjini na mimi na watoto na biashara.
Ufika atakusikiliza, na kama hujaridhika unaandika kwa mthamini mkuu wa serikali, si ndio? Anapitia ule uthamini wako, alafu anaangalia kama umepunjwa au hujapunjwa. Sawa eh? Fanya hizo hatua sasa, hujafanya afu nalalamika.
Mimi hapa na shauri kwamba maafisa ardhi, naitwa Azwaje Kamonja, hawa maafisa ardhi wangekuwa wanatufuata kule sehemu husika, kwa sababu watu wengi wanaogopa huu mlolongo huu.
Ndio.
Watu wengi hawalipi ardhi, hatupati kwa wakati, tunashinda humu humu. Kwa hiyo angekuja ingekuwa rahisi kuliko kuwa si kila siku tunakuja, unapewa kalenda kila siku unakuja mpaka unaonekana unafanya kazi jiji. Mimi nashauri hivyo tu.
Kero kubwa ya msingi, tunajidamka hapa saa 10 mheshimiwa, tunakuja kupanga foleni, wenyewe wanalala majumbani kwao, Sisi tuna wenyewe huduma zinaanza saa 3. Sasa ili mimi silielewi huwa waliweka ni kwa sababu gani tujidamke saa 11 hapa tuje tupange foleni. Mwisho wa siku tunaanza huduma saa 3. Mheshimiwa, hiyo ni kero kwa kweli. Watu tunatoka mapolini, wengine kama Njedengwa kule ni msituni.
Na fisi wako wengi.
Na fisi wapo sawa sawa. Fisi wapo wengi. Tunajidamka hapa, huduma zinaanza muda wanaohitaji wao. Na basi upate huduma kwa wakati. Unapanga foleni, anaangiliwa huyu anakakanga, huyu hapana. Huyu tunamfahamu, huyu tulikuwaga naye ndo anapata huduma kwa haraka. Kwa kweli mheshimiwa, hilo ni kero. Na hili swala la kujidamka asubuhi mngetupangia, inakuwa ni usumbufu, tutakuja kung'atwa na fisi huko.
Niwaombe sana wananchi, niwaombe sana wananchi, hakuna ambaye ana dhamira mbaya ya kutaka kuwachelewesha, isipokuwa watu wetu hapa hawajajipanga vizuri kutoa huduma ambayo haina usumbufu, kwa sababu kama angekuwa amejipanga vizuri kusingekuwa na shida. Kwa hiyo niwaombe tu, kuweni wavumilivu, tunayafanyia kazi haya maswala ili yaweze kumalizika, na kila mmoja atahudumiwa kwa kadi ya hitaji lake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimewaambia mfumo karibu na kwenda kutengemaa. Utapata taarifa yako kama ni swala la kulipia, uhitaji kuja hapa. La mwisho, kwa wale wenye migogoro ya muda mrefu, ningeomba sana hiyo hata kabla ya kuja hapa uifanyie uratibishi tuweze kujua, hasa wale wa mwaka 2000 kurudi nyuma wako wengi sana, hasa wale wa CDA mwatreat tofauti na hawa ambao wako hapa sasa, kwa sababu kesi zao ni tofauti na hizi za hapa. Lazima tuangalie, na kama viwanja vyao vimegawiwa na wamelipa, kwa sababu kuna mwingine hapa anasema alilipa full lakini kakuta kiwanja chake kimegawiwa. Sasa tutaanza kurudi nyuma, aliyemgawia kiwanja cha mtu ambacho kimeshalipiwa tunaenda kudili nao, kwa sababu ndio kesi ziko nyingi hizo. Dodoma kesi ni nyingi mno hizo, haiwezekani. Na kuna moja nimeipata na ngoja nije nimkutanishe na yule mwingine anayehusika. Kalipia benki installment 5, ya 6 anakwenda kumalizia, anakuta kuna mwingine ameshapewa na hati. Amelipia saa ngapi na huyu kwa nini, inakuwaje vinagongana? Kwa hiyo nataka hiyo kamishna anza kufanya sorting ya hiyo migogoro hiyo ambayo ya watu kuna double allocation, amelipa in full lakini kalipa mwingine baada ya yeye na akapewa. Angalia afisa aliyedili na hiyo transaction. Hao sasa ndo tunadili nao, vinginevyo tutaumia vichwa tu. Naomba sana tuelewane kwa yale tuliyoyasema kwa leo, tuvumiliane. Kazi itaendelea kama mlivyojipanga, lakini kuanzia kesho nadhani utaratibu utakuwepo. Kuanzia wiki ijayo sitaki kukuta watu hapa, muwafuate kule wanakohusika, na mimi nitapita kwenye maeneo nikute hamjaenda, kwa sababu ni kitu ambacho hakina maana, hakina maana.
Tutakujulisha tu, namba tunayo ya kwako.
Kama ni huduma unaweza ukaoperate kuanzia kwenye application mpaka mtu anapata hati, kwa nini turundikane hapa? Kama mikoa mingine wameweza kufanya, kwa nini Dodoma isifanyike? Dar es Salaam wana move kila siku, Mwanza wana move kila siku, hata ukienda Shinyanga wana move kila siku, Mara wana move kila siku. Kwa nini sisi kila siku tuko hapa hapa Dodoma? Kuanzia wiki ijayo nataka kuona mna move. Andaeni maandalizi yenu. Unatoka unakwenda kwenye eneo ambalo una uhakika utapata umeme bila shida yoyote. Wekeni matenti na huduma zisiishie saa 8. Huduma zenu, kwa sababu watu ni wengi, muanze saa za kazi zinavyotakiwa. Kama ni saa 1:30 una prepare saa 2 umeshaanza huduma, na mnafanya kazi zenu mpaka saa 12. Mpeane shift, malizeni hao watu. Tunachohitaji tumalize hizi kero, alafu tubaki na watu ambao wanahudumiwa kwa huduma za mtu mmoja mmoja. Kama kuna wengine wanakaa mpaka jioni, mimi ofisini pale nakaa mpaka saa 12. Kwani mimi sina kazi ya kufanya nyumbani kwangu? Saa za kazi si zinaisha saa 9:30. Sasa kwa nini wafunge kazi saa 8? Maduhu, watu wako hapa ni saa 12 ndio wanafunga kazi. Saa 2 wamefungua kazi, saa 12 wanafunga kazi. Sawa sawa. Kuanzia wiki ijayo mnakwenda site na muwatangazie mapema kule.